Kidogo ya.
Kabisa. Na ilikuwa ni project ya wimbo gani ambao ulimpatia Jux asikilize?
I Found Love.
I Found Love, wimbo wenyewe.
Yes.
Sawa. Mara pap akachia Enjoy.
Yes.
Ukaanza kulalamika. Kabla ya kuanza kuposti ulimface kwanza Jux au ilikuwaje?
So baada wao kuachia,
Subscribe, like, share, then comment ukituambia unatufuatilia ukiwa wapi, kwa sababu tupo worldwide. Naitoka Sambakani OG. Siku ya leo tutapata nafasi nzuri sana ya kupiga mastori yenye ukweli ndani yake kutoka kwa mwamba ambaye ameonekana kupiga mwingi, mwamba ambaye sasa hivi inasadikika ameitangaza Uvira. Anajulikana kwa jina la Sapologuano Ode Ramsey. Karibu sana Sapologuano Ode Ramsey, karibu.
yeah, shukran.
Karibu sana mwamba.
Yeah, shukran.
Habari za masiku?
Safi kabisa.
Karibu keti hapo ndugu yangu. Da, mambo mengine vipi?
Yeah, mambo ni poa kabisa, namshukuru Mungu.
Mambo ni poa na ni poa kabisa.
Yes. Poa kabisa.
Umeninyoosha, umejibu aliko ya tano. Hii ni mara ya tano na kuita ndo unakuja. Shida ni nini kupatikana na kuwa shida sana hivi?
Yeah, sema nilikuwa na shoot video. Ndio ilikuwa kama vile ananisumbua sumbua kihivyo.
Oh yeah.
Yes.
Mambo mengine vipi?
Yeah, mambo ni poa.
Amani ipo.
Yeah.
Wewe ni mzaliwa wapi Sapologuano?
Nimezaliwa Uvira.
Uvira. Sawa sawa.
Yes.
Sapologuano Ode Ramsey ndio jina lako la kutafutia ugali, jina la usanii. Jina lako kamili unaitwa nani?
Naitwa Isaz Joana.
Isa.
Yeah.
Wewe ni Muislamu?
No.
Oh yeah. Mbona jina limekaa huku kwa kina Sheikh Isa?
Unajua tena majina ya kupewa na wazazi, so la babu wangu ya kitu kama.
Sawa sawa. Kazi za muziki zinaendeleaje unavyoona wewe kwa upande wako?
Yeah, tunapambana. Mungu anabariki.
Sawa sawa.
Yes.
Kitu ambacho tutaongelea sana ni kuhusiana na issue ya wewe na Jux na Diamond Platnumz. Vigogo, wasanii wakubwa East Africa, wasanii wakubwa Afrika na dunia sasa hivi wanakuwa na impact kubwa.
Yes.
Ule uthubutu wa kwenda kuwachokonoa. Kwanza hongera.
Shukran.
Umeupiga mwingi sana mwamba, kwa sababu umeitikisa Tanzania, umetikisa nchi nzima, umetikisa East Africa na wapenzi wote ambao wanafuatilia industry ya Bongo Flava uliwatikisa. Kwa kila mtu alikuwa anataka kujua Sapologuano ni nani. Tunaanzia hapo hapo.
Yeah, Sapologuano ni msanii. Yeah, ni msanii kitu kama hivyo. Yes.
Msanii kutokea Uvira, Kongo, mtoto wa Kivu.
Tokea Uvira, Kongo, Kivu. Mtoto wa Kivu, yeah.
Ah, hatari sana. Mara papu ukawa umeushusha wimbo wa Enjoy kutoka kwa Jux na Diamond Platnumz. Shida ilikuwa ni nini mpaka ukashusha ule wimbo?
Yeah, unajua mwanzo tulikuwa tunawachia kwa ajili ya kufanya kazi ya Jux, maana tayari nilikuwa nimefanya na wana hip hop kadhaa.
Wewe na nani?
So baada ya kufanya na Stamina, Neo Mitego, so nika yeah, tulifanya kitu kama hivyo.
Nay wa Mitego tayari ushafanya naye.
So baada ya kufanya nao nikaona pia niongeze mwingine mmoja ambaye ni Jux kwa sababu ya nguvu ya kitu kama, maana nimezoea kufanya na wasanii wengi lakini kazi hazikuwa zikienda kivile.
Nguvu ipatikane ndio. Akiende kivile ndio.
So nikaona nibadilishe ratiba kuliko kufanya na watu wa hip hop, nibadilishe kidogo. Ya, nikaona tumcheki, tukamcheki. Ya, baada ya kumcheki, unajua msanii unapomcheki, utaratibu wa kufanya collab waga unamtumia project, anasikiliza wimbo.
Kabisa.
So tukamtumia wimbo akausikiliza, akasema wimbo uko poa. Baada ya kusikiliza wimbo akatupatia utaratibu wa kuongea sana na management yake.
Ndio.
So kwenye upande wa management ndo utaratibu hatukuelewana kivyo. Yes.
Ulituma project kabla hamjaongea na management yake.
Yes. Waga wanaongea na msanii. Ikiwa uliongea na management, waga wanatumia project management. Lakini ikiwa uliongea na msanii mwenyewe unamtumia project.
Mlishindwana nini wewe na Jux?
Kwenye upande ya miela hapo mzee.
Malipo.
Unajua
Aliomba pesa ngapi? Tuambie. Aliomba pesa ngapi na wewe ulikuwa unampa ngapi?
ya, ni pesa nyingi, ni pesa nyingi sana. Yeah, pesa nyingi.
Ambazo alikuwa anaomba.
Yeah.
Ulivyomtumia project alikwambia nini? We project iko sawa au
Yeah, niambia wimbo uko poa. Wimbo uko poa. Sasa hapo kwenye malipo alikuwa anaweka malipo of promotion, wao pia tunawalipa afu ndio wanaifanya, unaelewa? Video pia tunafanya kwao, ikakuwa ngumu kidogo ya.
Hai kabisa. Na ilikuwa ni project ya wimbo gani ambao ulimpatia Jux asikilize?
I Found Love. Yeah.
I Found Love, wimbo wenyewe.
Yes.
Sawa. Mara pap akachia Enjoy.
Yes.
Ukaanza kulalamika.
Tuliona posti zako, na posti leo, na posti kesho, na posti leo. Kabla ya kuanza kuposti ulimface kwanza Jux au ilikuwaje?
So baada ya wao kuachia tukawacheki, ilipita kama siku 5 hivi, tulikuwa tukiwaandikia kwenye email yao na kwenye Instagram zao, so walikuwa wakujibu, unaelewa, tuona kama vile sijui kama walikuwa wanasoma, sijui kama walikuwa wanasoma.
Walikuwa wanasoma lakini
Unajua Insta ikiwa mtu haujawahi kuongea naye, ya waga haionyeshi kama mtu amesoma au vipi, ya kitu kama hiyo.
Na kipindi ulikuwa unaongea naye kuhusiana na issue ya project ili mfanye kazi mpaka unamtumia project, mlikuwa unaongea naye kupitia kwenye simu.
Tulikuwa tunaongea kwenye simu.
Kwa baada ya kutoa Enjoy ukaanza kuongea naye Insta.
Ya ni kitambo sana, sio hapa karibu, ni kitambo.
Simu hapo
Tokea wimbo wangu wa Stamina ya ni kitambo.
masuala ya project ni ya kitambo. Sawa sawa. Mkaona wajibu.
Ya tukaona wajibu, ndio tukaona tutumie haki nyingine ya. Tukalalamika kwanza kwenye mitandao, labda media za Tanzania zikaona watu wengine wakamfikisha ujumbe, lakini wakakausha ya.
Wakakausha. Baada hapo wimbo ukashuka. Wimbo ulivyoshuka sasa ndio kizungumkuti kilianza pale.
Ya baada ya wimbo kushuka, unajua jina ilikuwa jileta kule SapologwanoOfficial, so wakaingia kwenye Insta yangu wakachukua namba ndio wakaanza kunicheki. Ya
Waliokucheki wa kwanza walikuwa ni wakina nani?
ni Mange Kimambi, kama Mange Kimambi.
Namuona ule mdada mwembamba.
Yes, ndio ambaye amenicheki wa kwanza kabisa na akaposti. Yes.
Sasa alivyokucheki alizungumzana nawe nini Mange Kimambi?
Ameniambia wewe ndio umeshusha wimbo, mimi ndio nimeshusha wimbo hivyo ya. Tofauti kama ka interview kidogo tu akaniuliza maswali, yes.
Sawa, ukawa umejibu. Baada ya hapo waliofuata?
Baadaye ndo mameja nyingi, baadaye kushusha, unajua mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi, so ndo media nyingi zikanitafuta sana ku.
Yeah. Ukaanza kufanya interview na media nyingi. Okay. Management ya Jux of course haikuwahi kukufuata.
Baada ya kama siku 3 wakati umeshusha wimbo, kwa sababu niliwaambia baada ya siku 2 na wapatia siku 2 tu, ikiwa hawatucheki naifuta video pia.
Ushashusha wimbo. Na ukumbuka ile.
So baada ya kusikia vile wakawahi kufuta wimbo wetu pia, maana tunaweza tukaletea madhara pia video. Yeah.
Mwanzo stories zilisema kama wewe ndio ulifuta wimbo wako. Ukweli uko wapi? Wao ndio walifuta au wewe ndio ulifuta wimbo wako I Found Love sasa?
Unajua baada ya watu kuona baada ya mimi kuona matusi mimi pamoja na kundi langu ambalo tunafanya muziki. So baada ya kuona ile matusi ya ndugu zetu kwanza wa Kivu, unaelewa? Wanatusi eti uongo, so tukaona sisi wenyewe kwanza tupitie kale kaneno kwa sisi tunaiweka, maana watalalamika sana, maana kwanza tu wametusi kwa nani sio kweli. Ya wangelalamika, so tukaona kama hivi tuambie kama tunaweka private kitu kama hivyo ya.
Sawa sawa. Okay, unasema ndugu zetu ambao ni wa Kivu walianza kukuattack.
Damu yangu ya Kivu, yes.
Ni watu gani ambao walikuwa wanakuattack asilimia kubwa?
Ya, wengi ni wasanii, wengine mashabiki, ya ni hivyo.
Kama wasanii gani? Twende kwa wasanii. Kama msanii gani ambaye kwa sababu nakumbuka mmoja kati ya wasanii wakubwa ambaye ni Forsa Gave
Ya ni wengi tu. Yes.
aliposti akakupongeza, na hata hapa kwenye interview alisema
Kakaangu yeye amenisupport, unajua King Knife afu akafuata akanisupport. Ya wao wamenisupport. Mimi nimeongelea wale ambao wametusi na kuongeongea mengi sana.
kwa nini ulisi walikutusi? Walikutusi kwa nini?
Ya unajua wakina Mondi ni wasanii wakubwa, so wengi kuamini kuwa wamechukua kitu fulani kwangu hawezi wakaamini Kivu. Yes.
Waliokuwa na kutusi ushawahi kukutana nao?
Na siku hizi sitembei sana, unajua nakaa zaidi Burundi, so sijawahi kukutana nao.
Na waliokupongeza ushawahi kukutana nao kama King Knife na Forsa Gave ambao unasema?
King Knife bado, Gaves tumekutana yes.
Sawa sawa. Turudi nyuma. Baada ya wao kushusha wimbo wako, sawa, processes zikaendeleaje?
Baada wao kushusha, so wakatucheki tuweze kurudisha ya kwao.
Ya kwao.
Tukamwambia sisi hatuwezi tukarudisha wimbo hivi hivi tu, inabidi tunamalizana baadaye tunarudisha. Wao kama hivyo wanatutishia maisha. So
Wakawa wanawatishia maisha.
yes, unajua walikuwa wananipigia mimi direct, maana namba yangu ndio iko kule kwenye njia yangu, so walikuwa wananicheki mimi, unajua management yake sasa ndio ikanipigia.
Walikuwa wanakutishia nani anakupigia? Na wewe nani anakupigia? Jux mwenyewe au management? Sawa.
So wakawa wananiambia kuwa watanifanya kitu kibaya, lakini mimi nikamwambia mimi niko vizuri. Yeah, Kivu.
Walikuwa wanakutishia kwa watakufanyia kitu kibaya.
Yes.
Ila unaonyesha kama ni mtoto wa Kivu.
Nikamwambia mimi niko vizuri.
Huwezi kutetereka. Sawa, mazungumzo yakaendeleaje sasa?
Ya baada ya hapo kuona sisi tumegoma, ndo akaamua sasa tuyamalize.
Umeyamaliza.
Wakaniambia watanicheki jioni tuongee. So tukaongea jioni tukayamaliza. Baada ya kuyamaliza tukarudisha kazi yao. Baada ya kurudisha tukawaambia pia na sisi Maana sisi tuwaongea sana na Africori ambayo imeshusha wimbo ambayo inapatikana, yes, inapatikana South Africa.
Africori ni kampuni ya usambazaji ndio inasambaza kazi za Jux ndio.
Ya Jux, ni wasanii wengi tu inasambaza, yes. So tukaongea nao, baada ya kumalizana, so ndio nao wakarudisha sasa kwetu.
Mlimalizanaje sasa?
Wamelipa. Yeah, wamelipa pesa.
Wamelipa. Watu wanakataa sana.
Yes.
Peji nyingi zimesema ni uongo.
Lazima wakatae, lazima wakatae.
Wanasema tunavyomjua Sapologwano angetuandikia na kiwango alicholipwa.
No. Unajua kuna muda utafika mimi nitaongea. So kwa sasa siwezi nikaongea kiwango, lakini tumelipwa pesa pamoja na audio mbili na video moja. Yes.
Hizo audio itakuwa ni collab au itakuwa ni nini? Ni audio kwenye account, yani kwa juu yao wao.
Yaani itakuwa kwenye nani yao. Yaani video yote ambayo tutafaa gharama zote ni kwao, yes.
Gharama zote ni kwao.
Hivyo, yes.
Hakuna masuala ya collab tena au?
No, hatuwezi tukafanya tena collab.
Baada ya hapo mshawasiliana na Jux.
No, Jux sijaongea, sema tu niona posti baada ya sikurudisha wimbo na akatusi pia, so sijapenda kwa kunitusi kwa sababu naweza nikabadilisha maamuzi na kufuta, maana wimbo tayari tunao, so tuna uwezo pia kufuta zote moja kwa moja, audio na video.
Kwa hapo tena unaweza ukabadilisha maamuzi ukafuta ule wimbo na video na audio.
Lazima tunawaheshimu kivyo yeye.
Na unamwambia nini Jux baada ya kukutukana na ushamnyoosha, kwa sababu ilionekana ulimnyoosha pale?
Ya, unajua kutukana sio vizuri. Unajua ni mtu ambaye tunamheshimu, so ni hivyo tu, sio vizuri. Yeah.
Idrisa Sultan alisema kuwa na akaunti yako wataiba na akaunti. Ulikutana nayo ile?
Ya, nimeona, unajua hawana uwezo wa kuchukua account kwa sababu hata YouTube wenyewe wanaweka sheria. So kuna vitu fulani unaweza kufanya ndo mtu akachukua. So hauwezi ukachukua tu hivi account ya mtu. Yeah, kama vile unasikia watu wengine wanasema eti mtu wote anaweza kashusha wimbo wa mtu.
Ndio.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hauwezi ukashusha wimbo wa mtu hivi bila.
Ndio watu wanajua kwa ukiamua tu unaweza ukaenda ukashusha. Yaani ni kama tu salamu 1 2 3 kushina babuje.
Hapana, hauwezi ukashusha wimbo wa mtu hivi hivi.
Kwa hiyo zinakuwa na processes.
Unajua YouTube imechukua nani wiki moja mbele washushe wimbo ule. Wiki moja.
Ilichukua wiki moja, processes zinaendelea.
Unaelewa? Baada ya kuambia kuwapatia vitu ambavyo vionjo fulani wamechukua kwenye beat. Unaelewa? YouTube ikasema inasikiliza baadaye itajibu. Unajua imepita kama wiki moja. Kwa sababu nilikuwa nyumbani tu nikakuja wanatumia email kuwa tayari wamefuta. Unaelewa? Kitu kama hiyo.
Sasa Baba Levo alikuwa anakuita itwa Mweho. Yule Mweho wa Kongo yule. Akasema sasa huyu bwana anatutangaza, anatutukanisha.
Unajua yeye mwenyewe anajiita chawa. So mtu kama yeye mwenyewe anajiita chawa sio lazima kumjibu, ni kukaa kimya tu. Yes.
Kuna watu wanasema wimbo wako na wimbo wa Jux havifanani hata kidogo.
Watu ambao wanaongea vile watu ambao hawajui kufananisha. Mimi sijaongelea wimbo. Unajua watu wao wanasikiliza wimbo, wasikii beat.
Ndio?
Ikiwa mtu ni producer au mtu anafuatilia mambo ya beat vizuri, ukisikia introduce ya wimbo wangu na wao vinaendana. Si watu kuna vitu wamebadilisha. Na kule mbele pia kuna vitu fulani fulani wamechukua.
Sasa. Oh yeah.
Yes.
Unajua wimbo wa Jux na Diamond Platnumz ndio ulivyotoka, walisema wamekopi Nigeria. Kwa msanii ambaye jina linanitoka alishirikiana na Tiwa Savage.
Spyro.
Spy, of course.
Yeah.
Alishirikiana na Tiwa. Kwa hiyo ndo watu walianza kusema kuwa kule ndo ulienda. Wewe ukaja ukajichomoza. Watu wakaamini sana kwa wa Nigeria kuliko kwako.
Unajua mimi kwanza ni msanii ambao sio mkubwa sana kivile. Unaelewa, walikuwa hawanichukulii poa kivile. So unajua Spyro ni msanii kwa udogo, unaelewa.
Walikuwa wanakuchukulia poa yani. Kuna yani easy yani.
Unajua Spyro ni msanii ambaye anafanya vizuri duniani.
Yep. Spyro saizi ni mwamba, ndio ni mwamba.
Niseme duniani kwa sasa. Anafanya maiti, unaelewa. So lazima mchukulie kwa sababu ana jina. Mimi wengi walikuwa wanifahamu TZ na maeneo Kenya, kitu kama hiyo.
Kwa sababu Spyro mwenyewe aliweka defense na akakataa, no no no, hawajakopi kwangu.
So umeona yeye mwenyewe hayafuta wimbo.
Ndio hajafuta na alikataa kabisa, niliona kabisa anakataa.
Yes, hajafuta.
Sawa sawa. Kwa hiyo Diamond Platnumz hakuwahi kuliingilia ili swala kati licha kwa ameshirikishwa kwenye wimbo.
Yaani walikuwa wakicheki tu nani status zangu ambazo naziweka kwenye Insta story ya wote, Jux, wasanii wengi tu, wengi Burundi, wakina Fizo, wasanii wengi.
Insta story kule. Walikuwa nakufuatilia.
Yeah. Walikuwa wanacheki kidogo ni wa wapi? Yeah, kidogo.
Udogo nani huyo? Kwa unaamini kabisa kwa ulichokifanya kimeleta athara gani? Kwa sababu kuna watu walianza sema sasa hivi msanii wa Uvira akienda Bongo tu watamkata vipande vipande kwa sababu Sapologwano ameenda kugusa sehemu mbaya. Wewe kwa upande wako unaamini kama umetuharibia au umetutengenezea?
Unajua muziki ina haki. Unajua pia kwenye mambo ya muziki kunakuwa na haki. Ikiwa kuna mtu amechukua kitu chako, kuna uwezekano wa kushusha ile kitu ikiwa hamuelewani. So Mimi sijaharibu muziki, sema nimeupeleka kwa sababu nina project kule tayari. Nina project ya Nay wa Mitego, najua tayari imetangaza tokea kitambo. So sijaharibiwa na sana kitu chochote. Maana hata wasanii wa kule wamenifollow.
Oh yeah.
Wamenifollow tayari wasanii wakubwa, so sioni kitu ambacho nimeharibu. Yes.
Sasa na unaona wewe matokeo yakoje sasa baada ya wale wasanii wakubwa kufollow, mnakuwa mnawasiliana au vipi?
Yeah, tunaongea. Tunaongea mengi tu. Yes.
Kwenye zile purukushani zote, media ya Diamond Platnumz ambao ni Wasafi TV, Wasafi FM, hawakuwahi kukutafuta kukuhoji mawili matatu?
No, Wasafi wanitafuta.
Unahisi kwa nini? Walimute, walisema anagusa sharubu za Simba huyo.
Ah, labda hivyo, unajua ni mtu wao, so labda ni hivyo.
Ikabidi
Hawajanicheki wao. Sio media zingine zimenicheki, lakini wao tu ndio hawajanicheki.
Sasa tuzungumzie kidogo hapa nyumbani, turudi kidogo hapa nyumbani.
Yes.
Mziki wa Uvira kuna watu wanasema sema kwa mziki unashuka kwa upande wako wewe, kwa sababu kuna watu mpaka walisema EP yako ilibuma ndio maana unaamua kufukua makaburi, kuchokonoa chokonoa watu. Sijui kama leo kukutana nazo hizo.
Yeah, nimeona, ndio maana nimekuambia kuna wasanii ambao wananiataki, so kihivyo.
Na unahisi kwa nini wanakuataki lakini Sapologuano, mbona wewe
Lakini ya unajua wanatafuta pia njia ya kuweza kutoka, unajua.
kupitia wewe?
Yes. EP yangu bado haijabuma, sema tu unajua sikufanya promotion kubwa sana, wewe mwenyewe unajua.
Ndio, hata mimi najua.
Alafu unajua tunazoea kupromote kupitia page. Page yangu ilikuwa na matatizo, unaelewa kitu kama hivyo.
Ndio nakumbuka.
So pia sijaachia video. Unajua watu wengi wanazoea kwenye upande wa video, huwaga naachia moja kwa moja.
Hata ya moja kabisa.
So na ilikuwa mara kwanza mimi kuachia EP, maana ni vitu ambavyo nilikuwa sivizoei kitokea kitambo.
Mkomo ndio.
So najua nikiachia video itavuruga mitaani. Yes.
Wanaosema kuwa saizi mziki wetu unashuka hivi na hivi, kwa upande wako unawaambia nini?
No, muziki haujashuka, sema tu tumebadilisha system ya kazi. Yes.
System ndio imebadilika.
Yes.
Na wewe umebadilisha hiyo system.
Hata mimi mwenyewe nimebadilisha. So unaona sasa hivi mwaka jana nilikuwa nikiachia moja makazi hapo hapo.
Hapo hapo na video, hapo hapo na promotion unaiona kabisa inaenda.
Back to back, kitu kama hiyo.
Sasa ni wasanii gani ambao unatamani kufanya nao collab hapa nyumbani?
Kwa hapa nyumbani wasanii wengi, sema tu sasa hivi sijakuwa na mpango wa kufanya kazi hapa na wasanii, so huwaga nafanya na wainje ili kupeleka muziki mbali zaidi. Unaelewa? Kama Lubumbashi na sehemu zingine Goma ya Bukavu.
Lubumbashi tumeona.
Yes.
Kwa hiyo kuna mwingine anayefuata Lubumbashi.
Ya, kuna mwingine lakini siwezi nikamtaja. Tayari tuna project tokea kitambo, sema tu ya, siwezi nikamtaja hapa ila hivi karibuni tu.
Sapo Gang, lebo yako mpaka saizi kuna mambo hayaendi sawa baada ya wale vijana kuondoka ambao sasa wameenda kuanzisha kundi. Kuna kijana mwingine ambaye alikuwa tayari ashakuwa Sapo Gang,
No, hakuna kijana ambaye yuko Sapo Gang tokea wale waondoke. Hata wale walikuwa bado wasaini Sapo Gang.
walikuwa hawajasaini hata na wale.
Hakuna msanii ambaye amesaini Sapo Gang.
Sasa hivi huyu kijana ambaye kuna cover ambayo tumeamka nayo asubuhi ya leo kwamba
Ya, ule ndogo tu namsupport, ana ni yuko kwenye familia, so namsupport tu kifamilia.
na ameposti kwanza nyimbo hataachia tena, kuna hitilafu na watu wakawa wanasema kwa tayari Sapologuano ashachemsha mafaili huko.
No, unajua dogo nilikuwa nataka nimtengenezee mazingira. So unajua muziki huwaga tuna mazingira.
Muziki ni mazingira, of course, ya plans ndio plans lazima ziwepo.
So unaona ni dogo ambaye bado anajitafuta, so inabidi nimtengenezee mazingira baadaye aachie kazi sasa. Yes.
Lakini akasema ataachia leo.
Leo sidhani.
Ndio. Kwa sababu alikuwa na mimi alinifuata mpaka inbox bwana, saa 4 naachia nyimbo.
Leo?
Baada ya hapo akaposti tena kwa nyimbo haitoachiwa.
No, sijaona anaposti leo. Labda sijaona.
Ah, simu yangu iko wapi? Ya.
Sidhani kama ni leo.
Ha? Naomba samahani nilete simu. Sitaki kuwa GBM. Ngoja baba. Simu yangu iko hapa, simu yangu iko hapa. Nikusomee mpaka na posti tujue huyu kijana upo. Tunatafuta posti, ngoja tunatafuta posti. Kijana kaposti asubuhi ya leo na ilikuwa
Page au Facebook
of course sijui vizuri posti, si ndo huyu Apollinaire Mahindu Kivuli.
au WhatsApp. Nyuki boy, as boy, as boy.
Of course hii cover si ya kwako hii, sema nimeikata hii cover hii. Cover si ndio hii, mlikuwa wawili, kaweka X.
Unajua hata utaratibu wa cover si ujue.
Ya, siujui kabisa. Ndio maana nikwambia sijui.
Wimbo ulikuwa unaitwa Nisha Nasa. Haipo tena, samahani tena. Kuna mambo mabaya yamejitokeza, ila hivi soon nitaongea. Kuna watu tupo nao kwa ajili ya entere, kwa entereke yabo merci. Hii imeahirishwa. Sijawahi vunjiwa mtu heshima na sijawazaga, ila leo yamefika. Nitaongea, narudia, nitaongea na ushahidi wote, yani nitaanza ongea D A J, D A jusqu'à Z. Kijana ameamua. Ndio mwisho wa posti yake. Amewatagi watu mpaka na jina langu akawa amelitagi pale. Kwa hapa ukiangalia comment nyingi, watu wanahisi tu kwamba SapoloGuano hapo washatikisa.
Hapo. Unajua dogo huyo kwanza, mimi sijui hilo jina na mimi nazoea jina la Sboy. So dogo huyo kuna wimbo ambao nimefanya na nani, ilikuwa tokea mwaka jana, sijui kama mwaka juzi. Nilikuwa natakiwa nifanye na Esther Mami.
Yap.
Yeah, Esther Mami.
Ya, nakumbuka ya.
So katokea ile matatizo ya yeye kuchukua nani beat, akaenda kurekodi sehemu nyingine. So baada ya kuona dogo na wale dogo wa nyumbani, so kama nimesema familia.
Ukataka umpush.
So nikataka nimpushi, nikamwambia wimbo siwezi nikauachia tena mimi. Ya, kwa sababu kule mbele tayari umeleta mambo fulani fulani. So nikaona ingize sauti ndani kwenye wimbo huu. Unaelewa? So baada ya hapo ikapita muda, maana mimi waga nafanya kitu kwa mazingira. So siwezi nikaachia kitu tu hivi hivi ili kumpushi mtu. Inabidi nimtengenezee mazingira baadaye nampushi. So baada ya muda dogo nikakuta nimeona mapya Uvira leo nimetumia nani? Cover. Ameachia cover, hajanijulisha. Unaelewa? Wimbo wenyewe hajarekodi. Sijui ikiwa unanielewa hilo.
Na wimbo hajarekodi.
Maana project ipo kwa Wex, unaelewa? Project ipo kwa hajaingiza sauti.
Kashaweka kavu.
Sikiliza sasa. Kwa sababu mimi nimtumia nani kipande ambacho mimi nimeingiza tayari. Ambacho kile ambacho tulikuwa tumerekodi na Esrimami. So yeye yuko nacho.
Yeah.
So sasa hivi nikamwona amechika wakati nimefika hapa. So ameniambia kuwa yeye yuko kwa Gabasi. Unaelewa? Amesha rekodi. Nashindwa kuelewa unaenda tu kwa Gabasi na project iko kwa Wex. Unaona kitu kama hicho.
Sasa mbona haya mambo ni mazito?
Ndio hivyo, ndio maana wadogo wengine wanashindwa kusaidika kivyo.
Yeah.
Yeah.
Itabidi tumtafute kwa muda wake.
Labda hivyo.
Kabisa kabisa.
Yes.
Siwezi kukuacha bila kukuuliza hili swali. Kwa sababu mwanzo hapa ulionyesha kuwa kuna baadhi ya wasanii wanakuataki, kuna baadhi ya wasanii ambao wanatafuta upepo kupitia jina lako, wanatafuta pa kutokea kupitia jina lako. Kwenye lile sakata la wewe na Jux na Diamond Platnumz, kwenye I Find Love ambayo ni nyimbo ya kwako na Enjoy ambayo ni nyimbo yao iliyowakutanisha wao.
Yes.
Kuna wasanii unaamini wewe, kuna wasanii ambao walitamani wawe wewe ndio ambao wamefanya kile, kwa sababu mimi nimezisikiza, kuna wasanii wanatamani mimi ndio ningekuwa SapoloGuano kwenye hii issue. Mbona ingekuwa ya moto hii, licha kwa hata ya kwako ilikuwa ya moto na imeenda viral kabisa.
Yeah, wengi tu wanatamani, unajua watu wengi wananiattack. Nimeona TV nyingi zinaniattack. Nitaongea tu wimbo wamefuta sijui nini, sijakopiwa kitu. Sasa kwa nini wamefunga wimbo wangu? Kwa nini wamefunga tena wakairudisha? Kwa nini swali
Wanaamini kwamba ulienda kule ukajishusha, bwana basi mnirudishie vyangu na mimi niwarudishie vyenu, tugawe vikopo.
No. Africori ni group kubwa sana ambayo inasimamia kazi za wasanii wengi Afrika na ambao wako Marekani.
Of course najua sana.
Sasa wao waweze kufuta wimbo wako, unaelewa? Alafu tena wairudishe. Yaani ujue pale kumepitika makubaliano kati yangu na wao.
Baada ya wimbo wako kurudi, ndo walianza kusema kwa hakuna ulichokipata. Kwa huoni kama ingekuwa nafasi nzuri ya kutuambia pesa ulizozipata ili atuwanyoshe tu rafiki yangu, tuwanyoshe.
Sasa wao wanataka niwaonyeshe nini waamini kuwa pesa nimepata.
Useme hata kiwango ya pesa ulichokiingiza.
No, mtu anaweza kuongea kiwango la pesa ya kupata. Ndio nimesema kwa sasa siwezi kuongea kiwango.
Kwa hiyo unataka kumaanisha tofauti na wimbo, nyimbo mbili na video moja ndio ulicholipwa tu.
No, hizo ni baada ya pesa.
Kwa kuna pesa, kuna nyimbo mbili na video moja.
Kuna pesa na kuna hiyo. Unaelewa? Yes, kuna pesa na kuna hiyo.
SapoloGuano. Kweli kabisa.
Kweli hauwezi kuamini, ila ndio kweli huo.
Ndio uniaminishe sasa tuko hapa SapoloGuano, ingia hata kwenye simu hapo nionyeshe.
Muda sio mrefu, muda sio mrefu, so nitaongea kuhusu kiwango na mambo mengine.
Oh yeah. Sasa kama utaongea basi naamini utakuja kuongelea hapa hapa ukubwani.
Hivyo. Yes, maana nina mpango wa kuitisha nani?
Sasa Conference Press.
Yes, kitu kama hicho.
Oh yeah.
Yeah.
Sio mbaya. Tumepiga swali nyingi sana. Ni swali gani ambalo ulikuwa unategemea nitakuuliza lakini sijakuuliza?
Nafikiria kama zote.
Kama zote.
Tena zote muhimu.
Yes.
Sawa. Bwana, mimi nashukuru kwa muda wako.
Shukrani.
Licha kwa umeninyosha kwenye kukupata. Aliko ya tano ndo nakuja kweli mdogo wangu, ndo tutakavyoishi hivi.
Sema Ilikuwa mambo mengi tu ya kimaisha, unajua nina familia so.
Yap.
Kama hivyo.
Sawa sawa. Bwana, karibu sana na tunashukuru sana kwa muda wako, na siku nyingine tukikuhitaji usisite kuja.
Shukrani.
Sawa sawa. Karibu sana.
Shukrani.
Sisi tumefanya yetu, lakini watasema hatujafanya ili ionekane wao ndo wamefanya. Hapa ni wapi? MWK TV. Tumemaliza mastori na mwamba ambaye ameitikisa industry ya Bongo Flava, mwamba ambaye ametikisa nchi ya Tanzania, mwamba ambaye ametikisa East Africa baada ya kuwagusa Jux na Diamond Platnumz. Ni Sapologuano, mtoto wa Kivu. Tumepiga naye mastori mengi sana na umemsikiliza kisa alivyoenda viral. Kumbe nini? Kwa hapa ndo sehemu pekee ambapo unaweza kupata ukweli, basi hakikisha unafanya unavyofanyaga, awahimize ndugu jamaa na majirani na marafiki wa subscribe. Wao wana like, wao wana share kwa ndugu jamaa na marafiki, na vile vile kwenye kudrop comment wanatuambia wanatusikiliza wakiwa wapi, wanatutazama wakiwa wapi, wanatufuatilia wakiwa wapi. Mimi naitoka Samba Kani OG. Unaweza kaenda Facebook, Instagram, Twitter ambapo sasa ni X, kote napatikana huko. Unaweza ukanifollow, uka like fresh sana, utakuwa wa kizazi sana. Niseme nini tena zaidi ya kukwambia alamsiki.